Kwamba Mungu alishindwa kumwita Musa kutoka kwenye msitu. Si kwamba Mungu alikosa kumwita Musa kutoka kwenye mlima mkubwa. Hapana, alimuita kutoka kwenye kijiti kidogodogo, kijiti kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Musa alipojitizama maisha yake, kazi aliyokuwa akiifanya ya kuchunga kondoo ni kazi ambayo, na kupitia elimu aliyokuwa nayo, ni kazi ya mwisho na yenye dharau. Yaani unaonekana hauna lolote. Si unakumbuka kisa cha Daudi? Daudi kana kwamba mzee Yese alimfuta kati ya wale watoto wake wote. Daudi alifanyaje? Alifutwa. Mungu akasema, huyo huyo ambaye umemfuta mimi namuhesabu. Jamani, Bwana asifiwe. Kijiti kidogodogo kilichokuwa kinawaka, jana nilisema kilikuwa kinaashiria kanisa, lakini kinaweza kikaashiria Musa yeye mwenyewe, jinsi alivyo mdhaifu, alivyokuwa na hatia, alivyokuwa na msongo. Akikubali na kunyenyekea, Mungu anaweza kumtumia. Mungu anaweza kumtumia. Bwana asifiwe. Mungu haangalii kama jamii inavyokuangalia. Mungu haangalii kama ndugu zako wanavyokuangalia. Ndugu zako wanaweza wakakufuta kwenye ukoo, Mungu amekuweka kwenye ukoo wake. Jamii inaweza ikakufuta, lakini wewe umechorwa kwenye viganja vya mikono ya Yesu. Yaani wewe kuta zako za maisha yako, Mungu anayo ramani ya maisha yako. Acha kujichimbia kaburi. Hebu mwambie jirani yako, acha kujichimbia kaburi.